Kazi za kufanya.
Niachie mimi nitammaliza, sitaki wewe ujisumbue.
Ingia ndani umalize swala lako kijana wangu.
Kama upendavyo kiongozi wangu.
Kulikoni, mbona sura yako haina nuru yake?
Kiongozi wangu, hamna mtu huko ndani.
Hata wakaenda wapi, lazima tumwage damu. Hiyo yoyote atakayekuletea ubaya muue. Hiyo ni amri yangu, tuondoke zetu.
Roho yako ni halali kwetu, hivyo basi wacha nikuchukue kwa uzuri.
Unadhani hili ni gogo la mvule? Kijana, angalia njia unazopitia, njia nyingine ziko na mashimo ujue.
Sasa itotovu utanifanya nini mimi? Hivyo basi wacha nikuchukue kwa uzuri, nikupeleke Zairati.
Hizo ni ndoto za Linacha. Niguse itangazwe historia yako wewe.
Dharau na una kitu huwa ni aibu sana.
Kijana, acha kuuma meno, fanya vitendo.
Oh, kumbe uko tayari kwa lolote.
Punguza tanta, hizo ni sifa za kike, sijui umenielewa.
This is majestic.
Afadhali nimekupata, maana kuna jambo lanitatiza kiasi.
Ni jambo gani hilo, Saidi, mtoto wa marehemu Mzee Jabali?
Kama itakupendeza, twende tukaongee huko nyuma.
Ni sawa, nimekuelewa. Twende tukaongee basi.
Kilichofanya nikutafute leo, nimeota ndoto mbaya ambayo haijanipa furaha mpaka sasa hivi.
Ingependeza zaidi kama ungenielezea hiyo ndoto.
Nimeota mke wangu Zamzam amenitokea akanielezea kuwa nimweleze ukweli Rukmina au atanimaliza.
Usitaki kuniambia hujui ni kitu gani nafaa umweleze Rukmina wewe.
Mimi sijui. Halafu ataniambia nini hasa?
Hivi nikuulize, umesahau miaka nyuma ulichokifanya kwa mkeo?
Ni mambo mengi sana mke wangu, hata sijui ni kipi hicho unachomaanisha.
Ndio ulimwendea Zamzam kwa mganga uliposikia kuwa urithi wake amemwandikia Rukmina, au umesahau hilo?
Ni maneno gani hayo? Kwani mimi nilimuua Zamzam? Kwani mimi sina akili?
Ili siku utakapokuja kujua kwamba ulikosea, basi utanitafuta.
Sasa mpenzi, utajikuna kichwa mpaka saa ngapi?
Nafikiria nini cha kufanya ili mambo yawe sawa.
Unajua tangu nije wewe hauna raha kabisa.
Ulikuja kama ajali, ndiposa akili yangu wala haiko sawa.
Na ndo nishafika, ungejua nilivyokumisi.
Sasa wewe kunimisi kwako kwanisaidia na nini mimi?
Kwanza kabisa nikande.
Najua Kate umefanya makusudi, lakini mimi acha nikukande ili usilete mapepe.
Nikande vizuri, na wewe mapepe ndo nilimpenda.
Alafu Kate, mbona una miguu migumu hivi? Kwani unafanya tizi?
Mimi Keti ndo jike la simba, siwezi kuwa sopusopu. Nataka mtoto wangu akizaliwa asiwe dhaifu.
Siamini kinachotokea mimi, kinachotokea, siamini kinachoendelea, kinachoendelea. Hivi mimi ndo.
Pendwa hivi hadi naambiwa babe take utaumia, hivi mimi ndo kutunzwa hivi hadi minyama imeanza kunielemea, nanenepeana tu raha zinagongana gongana, bado siku chache tu na kwanza.
We dogo, njoo. Mwajua nyinyi madogo lakini mlituletea shida sana kwenye mtaa nyinyi.
Sawa, lakini mambo salipita bro.
Lakini unajua mimi najisikiaje moyoni mwangu?
Au ni yako, mimi anihusu wewe.
Mimi nakuonyesha kwa uzuri na upole, lakini unaletea dharau wewe.
Sasa wewe ulikuwa unataka mimi nikujibu vipi? Na tayari maji tayari ashaunga tayari maji ngunga azoleki bro.
Yaani kijana maarufu Albert and Freddy, nakula makofi, nachezea makofi kwa mtoto mdogo. Wewe unaona vifaa ni haki kweli nyinyi?
Uko na hilo ama uko na lengine?
Mwisho wa dharau ni aibu kijana. Na ipo siku na kuahidi utalia pabaya wewe.
Wewe mzee, achana na mimi, kila mtu afuate mambo yake bro.
Ni sawa, lakini utajua kuwa hii ni ardhi ya Zindiko. Na mimi nakuahidi kijana, hautatoka salama.
Mambo vipi mzungu wa Mombasa?
Silikataza kuniita hivyo, mbona uelewi lakini?
Nilikuwa nakutania tu, uko poa?
Kama kawa, na ulikuwa umeenda wapi? Maana long time sijakuona.
Kwa babangu kule mtaa Sabaki.
Wakati ule ulinizingua lakini.
Kivipi, mbona sijakuelewa?
Nilikwambia namtaka jirani yako Swalha, lakini wewe ukanizungusha.
Ambia bado uko single.
Ndiyo, sijua furaha yangu ni Swalha.
Sijali, sasa hivi niko utampata.
Nitafurahi maana ndoto yangu kubwa ni kumpata yeye.
Nimekuelewa, nijazie maji maana tumeongea sana.
Wewe ni nani? Mbona na asili kama yangu?
Mimi ni Rabna, ni mtoto wa Malkia Samira.
Wewe unatokea bahari gani haswa?
Natokea bahari itwayo Chadi.
Oh, kumbe wewe ni jirani yangu. Sasa ni kipi kilichokuleta huku duniani?
Nimekuja kukusaidia kupata hekalu ya siri.
Asante sana. Nilikuwa sijui nitafanyaje. Nachotaka mimi ni damu, hekalu tayari niko nalo.
Kinachofanya usifaulu ni hiyo roho yako.
Iko na nini hiyo roho yangu?
Nataka wathibitishie watu, kwa hiyo ni chunari, sio kinyago.
Oh, unamaanisha nitoe ukatili wangu, sio?
Swadakta, hiyo ndio itatufanya tumpate Carlos.
Nimekuelewa. Sasa nipo tayari kufanya kazi.
Vipi mjukuu wa Sindiko?
Poa tu. Karibu biskuti.
Asante. Vipi Baraka, hujampata bado?
Nani huyo alikueleza habari za Baraka?
Kwani umesahau dadako Zubeda ni rafiki yangu?
Oh, lakini usijali, Baraka atapatikana hivi karibuni.
Oh, tia bidii au huna machungu wa kupotea mdogo wako?
Usijali, hilo swala ndio nalifuatilia sasa.
Na wale vijana walioiba hekalu bado wako hai?
Oh, usijali kwa hilo, maana mizimu uko makini mpaka walipia walichokifanya.
Kwani wanatokea wapi? Maana ni wageni kwetu.
Ni wajukuu wa Imran, lakini walichokipata watakipata.
Ili iwe funzo kwa watu wengine.
Ni kweli, na uwe na wakati mwema basi.
Salimia Zubeda.
Kumbe duniani kuna watoto wazuri. We.
We kijana mdogo, unajua mapenzi?
Moyo wangu uko huru nilipokuona yeye.
Acha kunichekesha, natafuta watoto wenzako.
Hao ndo sipendi, kwani mimi sina moyo wa kupenda?
Timiza ndoto zako, mapenzi baadaye.
Pia kuhusu mimi, la sivyo one upande wangu wa pili.
We vipi, utajua mwenyewe.
Sauti yako ndo ishara, wewe ni malkia wa moyo wangu.
Odi. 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 Habari yako?
Nzuri.
Shemegi. Bwanako nimemkuta.
Kwani wewe ni nani yake?
Mimi rafiki yake tu, nilikuwa nataka kumuuliza kitu kama yuko.
Watu kama nyinyi ndio nilikuwa nawatafuta sana.
Bado sijakuelewa. Yaani watutafuta kivipi yani?
Kwani we kaka, hauna kazi ya kufanya mpaka uje majumbani kwa watu? Wenyewe wametulia, wewe waanza kusumbua tu.
Hata dadangu kocha ikafika mbali. Mimi hata sina hayo mimi. Nilikuwa namtaka bwanako, kuna kitu nataka niongee naye.
Nakwambiaje, hata kileleni nitafika. Kama mtaka nila, mgoje huko maskani kwenu.
Sasa dadangu, wote ni ya nini? Si useme tu kama yuko niondoke.
Hata mume wangu akiwa, siwezi mruhusu aje asikize huo ujinga wako.
Sikiza sister, heshima hainunuliwi. Na kama hauna kitu cha kuongea, wewe niambie tu hayuko niondoke mimi.
We, kwani nimekuita mimi? We vipi wewe, acha utoto bana.
Sikiza shemegi, asante sana, lakini kaa ukijua hujafa hujaumbika.
Watu wengine bado.
Binti mzuri kama wewe, mbona uko peke yako hapa? Pole kama nimekuudhi, lakini mimi nimekupenda.
Sasa wewe maiti mtarajiwa, una moyo wa kupenda kweli?
Sasa mbona uniita maiti mtarajiwa?
Roho yako ni deni la zindiko, umesahau?
Usiwe hivyo, au mambo si ya kweli?
Kijana, unachokitaka kitakutokea puani.
Hamna, nataka niruke na wewe binti.
Fuata yako na usinijaribu uwezo wangu.
Nda, unaringa nini bibi yako kushikana?
Ulichokitaka umekipata, ngoja nikupe.
Hai! Hai!
Kiukweli, Rukmina umekuwa mkubwa.
Mwalimu alisema tule vizuri ndio tutakuwa haraka.
Tena babako yuko kweli, maana ni pesa.
Fredi sio baba yangu, eka hilo akilini.
Kwa nini wasema hivyo? Kwani wewe babako ni nani haswa?
Sa baba gani hamtakii mtoto wake mazuri?
Ni kitu gani alichokufanyia babako mpaka wewe yafika wakati wamchukia?
Hataki kuniambia habari za hekalu.
Sasa wewe wataka ujue ili iweje?
Ili nijichunge nisiuliwe na Chunari.
Hivi ni nani kakupa hizo habari?
Kuta sina masikio, umesahau?
Rukmina, achana na hayo mambo, ama kama sivyo nitamweleza babako ili akuchape.
Labda iwe Misi Rukmina mtoto wa Zamzam.
Rio, huyu ni Rabna, mtoto wa Malkia Samira.
Nipewe heshima jina la Malkia Rabna, karibu vitani.
Asanteni, kazi ya kumpata Carlos niachieni mimi.
Na Junge, tumfanyaje sasa?
Auliwe na damu yake tuwape ndugu zetu kama ishara ya kuwakumbuka.
Vizuri ili wajue tuko pamoja nao.
Sawa, na Carlos nampata sahihi au?
Ndiyo, mambo yangu si ya mkato.
Sawa, sisi tunaandaa pahali pa kufanyia shughuli.
Leo tutamaliza mchezo wote.
Mchezo gani huo? Fafanulie basi.
Tuongea na mizimu ya Jafari ikupe nguvu ili tuanze kazi yetu.
Niko tayari, niambie tuanzia wapi ili Chunari tuweze kumfungia.
Mizimu, tumefanya hili tambiko ili kuweka mambo sawa.
Tumekuelewa na tulikuwa tuko kimya ndio tunajipanga.
Nimekuelewa, lakini tunataka mtupe nguvu zingine.
Nilan, piga goti ili upate baraka zetu.